Tumetengeneza nyumba kama hizi ziko 6, lakini tumeanzia hapa kwa sababu hii iko karibia kuisha. Lakini kuna baadhi ya sehemu zingine nikiwa tayari pia nitawaiteni, mtakuja mtaona. Lakini hii ni ya kituo kimoja. Vituo vingine bado tunaendelea kutengeneza. Na tumefanya siku ya Krismasi kwa sababu siku ya Krismasi kila mtu yuko na familia yake nyumbani. Hawa hawana pa kwenda. Na kwenda kwao Mwenyezi Mungu amejalia leo waje kwenye sehemu yao. Ndio maana tumefanya chakula, tutakula na wao. Kuna michezo nimeweza kuwafungia hapo, na wenyewe wamekuwa na furaha kuweza kuona sehemu yao.
Kituo hichi unatamani wawe watoto wangapi?
100 tu ndio maximum. Kila kituo ni 100 100. Kila kituo unaona nyumba kama hii ni watoto 100. Kwa hiyo kadri ya Mungu anavyonijalia naenda naongeza, naenda naongeza. Kwa sasa hivi nyumba zile tumepanga nyumba kama 3, lakini zile zetu kabisa tumenunua. Lakini pamoja na kuwa tumenunua lakini bado ni ndogo. Kwa hiyo mahitaji ni makubwa. Lakini kila Jumamosi nawaita nyumbani kwangu. Sababu ni utaratibu tumejiwekea, tunakutana Jumamosi, tunasoma dua, tunakula pamoja, tunacheza nao kwangu, nyumbani kwangu. Hawa nawasomesha wote hawa. Hawa kuna watu wanasoma international school hapa. Kabisa ukiwauliza watakwambia. Kuna watu hapo wanasoma IST, kuna watu wanasoma hapa Alimuntazil, kuna watu hapo wanasoma DAS, na kuna watu wanasoma Baobab, na kuna wengine nimewapeleka Canada.
Okay.
Ndio
Unatumia vigezo gani kuwabadilishia shule hao wasome wapi?
uwezo wao wanavyosoma.
Na masuala ya discipline pamoja na kuumwa unadili nao vipi?
Unaona kuna ambulance imepaki na madaktari 8, daktari kabisa 8, na kuna maafisa ujamii, afisa ya jamii, kila kituo, sio mmoja, wawili wawili, na kila kituo kina madaktari wawili.
Kwa jina naitwa Haji Mahmud, ni mkurugenzi wa makao ya watoto yatima Mwandaliwa Orphanage Center. Kituo kinajihusisha na malezi ya watoto ambao yatima na waishio mazingira magumu. Na hii imekuwa ni kawaida ya LUGUMI kufanya vitu kama hivi kwa watoto hawa, na sio kituo kimoja, viko vituo takriban 6 sasa. Na sasa tunaweza kusema kuna watoto karibia 800 anawabeba yeye kwa kila kitu. Yaani nikisema kwamba kuna mipaka anayosaidia nitakuwa naongopa. Anasaidia kila kitu ambacho kinachomhusu mtoto kusaidiwa.
Kwa maana ya shule na nini unaweza ukasema hivyo.
Shule anasaidia, chakula anasaidia. Yeah.
Leo hii mnajengewa ghorofa hapa, unaweza katueleza historia ilikuwaje mpaka ujenzi wa ghorofa?
Ghorofa kusema ukweli, vituo kama nilivyokuambia viko 6 na kila kituo ameahidi kwamba kuitengenezea nyumba yao. Kwa hiyo ni moja ya nyumba ambayo inayotengenezwa hapa ya kituo kimoja. Alafu tumekuja hapa kuomba dua Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi azidi kuimaliza hii nyumba ili aendelee na vituo vingine kutengenezea nyumba zao. Hii sio kitu cha kawaida, ni kitu cha furaha sana. Haijawahi kutokea mtu kujitolea mpaka kujenga kitu kikubwa kama hiki.
Na sisi vile vile tumepata faraja kubwa kwa sababu katika karia hii ya Mwananyamala ilikuwa ni shida sana kupata kituo cha yatima. Yaani ukitaka kituo cha yatima mpaka uende Magomeni, uende Mbezi huko, lakini bwana mkubwa huyu kukikurubisha kituo cha yatima hapa karibu, na sisi vile tumepata faraja kubwa sana. Kwa sababu hata sisi wenyewe vile vile tunao walezi, tunao mayatima humu ndani. Kwa hiyo hata Mheshimiwa LUGUMI pia tulimwambia bwana, sisi chuoni pia tuna mayatima ambao tunawalea. Kwa hiyo pia amefurahi sana swala hilo. Na sisi wenyewe tumefurahi kuwa na karibu kituo cha yatima hapa kwetu sisi hapa. Kwa hiyo kuna kheri nyingi ambazo sisi tunazipata. Kwa sababu kama mimi mwalimu, wanakuja watu wana shida na kituo cha yatima. Kwa hiyo kufikia kituo hiki kwangu mimi kwa ni faraja, nitawaelekeza bwana kituo cha yatima hiki hapa. Kwa hiyo misaada yao ambayo wakiwa wanaipeleka sehemu za huko, basi ni vyema watarudisha hapa.
Unatoa wito gani kwa jamii?
Jamii nimetoa ushauri ni mzuri sana. Ushauri ni mzuri ulioleta, na hata wazazi mtaani pia wamefurahi, wamefarajika sana kujengwa kituo cha yatima hapa.
Asante.